Sawa sawa na nini? Na Pacome sita kipindi hicho anakula kula mdako kidogo Simba, si ndio eh? Upepo umegeuka, Simba tumetoka huko. Simba sio timu ya kublandiwa na waandishi. Simba sio timu ya kublandiwa na wachambuzi. Simba ni timu ambayo inajiblandi wenyewe, ni materialist team, ni timu ambayo inafanya kwa vitendo. Sisi tukawa tumetoka huko kwenye kuiblandi timu kwa kutumia waandishi wa habari. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa sababu sisi wenyewe ma influencer wa Simba tunatosha katika kuiblandi Simba yetu. Yule bwana akahamisha upepo, akaitwa kwenye futari, kama unakumbuka chanzo ilikuwa ni futari ile. Wakaitwa kwenye futari na kuna klipu kabisa, hata akienda polisi pale ushahidi ninao.
Utaenda na wewe.
Akaenda wapi? Akaenda kwenye ofisi za GSM Salamanda, hapo Salamanda. Umeelewa bwana? Akaenda kule yeye na mwenzie yule si Karaboko si nani, wakakabidhiwa vya kukabidhiwa. Kuna watu wengine wamenunuliwa mpaka laptop.
Kumbe.
Hey, wamepewa laptop. Unaona? Sasa wewe usema mimi bwana, ngoja nikwambie, mimi wakati ninasoma shule mimi nilikuwa mjanja sana. Mimi nilikuwa nasoma Azania. Azania simepakana na Jangwani. Kengele ikipigwa tu ya kwenda kula kule ngenge ngenge, mimi mara nyingi napenda kula huku Jangwani kwenye watoto wa kike huku. Naingia kule. Unapondi kifaa chako kila siku chips mayai. Bwana mpe chips mayai huyu. Kipindi kile chips mayai sio mchezo, mtego ule. Unampa chips mayai mtoto siku ya kwanza, chips mayai siku ya pili, chips. Hivi umfuate atakukataa?
Laini sana.
Wao ushakula vyao. Ndio kinachomeng'enya sasa hivi Ansi Rafaeli, na nataja kwa majina nina ushahidi. Ansi Rafaeli, Ambukile, Mkalaboko, umeelewa bwana? Kuna yule nani mchambuzi mmoja anajiita mchambuzi yule influencer wa Yanga wa kimya kimya. Kesi si justice, kesi si nani, si kesi gani sijui. Umeelewa? Wale washakula vya watu, ukishakula vya watu lazima uvifanyie kazi. Kwa hiyo Yanga iwe inaingia shimoni, yeye anakuambia Yanga iko juu. Yanga inazama kwenye maji atakwambia iko kwenye nchi kavu. Si umeelewa?
Ni kweli Ambukile ni cheap labor?
Ni cheap labor. Ni cheap labor. Kwa sababu mtu ambaye anajua thamani yake ya kazi, hivyo unalipwa milioni 5 wewe, unaweza ukapoa 200,000 uanze kuharibu kazi yako.
Ni ngumu sana.
Umeelewa? Unaweza ukaharibu kazi yako. Mwangalie Juma. Juma hayo. Juma hayo anaweza karibu kazi yake.
Ngumu sana.
Mkai anaweza karibu kazi yake. Nani Kiemba anaweza karibu kazi yake. Lakini nenda kamchukue Salamba. Salamba kwa nini kafukuzwa Azam? Huwezi, kituo kikubwa kinakulipa hela nyingi, unaleta tamaa, unaenda kuongea ushubwada kwenye media ambayo inaaminika na watu Tanzania. Toka!